Nimepokea juzi juzi, nimeona kuna ndugu yangu mmoja amenitafuta kwenye WhatsApp. Hasa alivyonitafuta tukawa tuna chati, akawa anasema kipindi tulichonacho sio kipindi cha zama za mwisho. Hasa binafsi mimi nikawa nashangaa sana hivi mpaka leo kuna Waislamu bado kweli hawajui tupo katika wakati gani, hawajui tupo katika kipindi cha zama za mwisho. Wapo Waislamu wengi sana wa aina kama hii, na huu ni mtihani mkubwa sana ambao umma tuko nao kwa sasa. Yaani mpaka kujua tu kwamba zama tulizopo ndio zama za mwisho, Waislamu hawajui. Sasa huyu bwana akasemaje? Akasema mimi ninapokuwa nahubiri mambo ya zama za mwisho nakuwa tayari nimekufuru, kwa sababu anayejua habari za kiyama ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa mimi kusema kwamba tupo karibu na kiyama nimekufuru tayari. Nikamuuliza, kwani sasa hivi kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam si ametubainishia, yani katubainishia ishara za ujio wa hicho kiyama? Akasema hapana, hapana kabisa. Kaambia sawa, lakini mimi napenda kuwafahamisha ndugu zangu na nyinyi wengine ambao mpo, ili mjue kuwa tupo katika kipindi cha zama za mwisho. Tufahamu kabisa ya kwamba hakuna anayejua habari za kiyama kitasimama lini. Kiyama, tunaposema kiyama tunamaanisha kiyama kwa maana mbili. Kuna kiyama kwa maana ya kisimamo ambacho Mwenyezi Mungu atatusimamisha sote wanadamu, atatufufua kwa ajili ya kusimama siku hiyo. Imeitwa kwa majina mengi, lakini hichi ni kiyama cha ambacho hakuna anayejua isipokuwa Allah tabaraka wa taala peke yake. Hakuna anayejua itakuwa lini, muda gani, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutuua wote wanadamu na viumbe wote duniani, ataamua yeye sasa ni miaka mingapi itapita, tuko kaburini, ndipo atufufue. Ataamua yeye, akitaka alete viumbe wengine waishi duniani mpaka muda wake anataka yeye, ni yeye. Hichi hakuna anayejua. Lakini kuna kiyama kwa maana ya mwisho wa wanadamu, maisha ya wanadamu na viumbe katika ulimwengu. Hichi dalili zake ndo tumepewa. Napo pia hakuna anayejua kitatokea lini, lakini tumepewa dalili zake. Hadithi ambayo ameipokea Imamu Bukhari, Allah amrahamu, ameelezea, anasema katika hadithi yake, wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba radhiallahu anhum. Hasa wakati ameketi nao, akaja bwana mmoja mzuri kweli katika umbile la sura, akawauliza pale Waislamu, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali manne. Huyu mtu alikuwa ni Jibril alayhi salam, lakini alikuwa ameenda kwa jina la, kwa muonekano wa sura ya mtu. Yule mtu akauliza maswali manne, miongoni mwa hayo maswali manne akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lini kiyama kitatokea? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anayeniuliza mimi ana ujuzi zaidi kuliko anayeulizwa, kwamba mimi Mtume sina ujuzi kuliko wewe malaika Jibril alayhi salam. Bas malaika Jibril akamwacha Mtume akasema, sijui kitatokea lini, lakini ninajua baadhi ya ishara zake. Akazielezea baadhi ya ishara zake nyingi sana, nyingi sana. Mkiona hizo ishara mjue mpo katika wakati wa mwisho, mjue mpo katika zama za mwisho. Baada ya hapo hakuna zaidi ya ujio wa kiyama. Akazungumza mengi makubwa makubwa kama Ad-Dajjal, kufunguliwa kwa Yajuj wa Majuj, kufunguliwa kwa kuja kwa Masihi ibn Maryam alayhi salam, kufungwa kwa hija, matetemeko matatu, ad-dukhan, vitu vingi akavielezea pale. Mwisho akasema, jamani, mlikuwa mnamjua huyu ni nani? Maswahaba akasema hapana. Akasema huyu alikuwa ni Jibril, alikuwa anawafundisheni dini yenu. Kwa ndugu zangu, kinachotufahamisha kwamba tupo katika wakati wa mwisho, katika zama za mwisho, ni haya Mtume aliyozungumza, yako chungu nzima, lakini hapa tunagusia machache tu. Kama yani sijui tukasema leo tukisema tuweze kuelezea tunaona vitu tunarudi chekechea. Mtume kasema mkiona majengo marefu jueni mpo katika zama za mwisho. Leo majengo marefu, magorofa marefu, ukipita pale Mnazi hapa feri pale, yale ma TPA, yale TPA tower pale kuna mjengo mrefu hatari, ukisimama shekhe unaogopa. Lakini Waislamu leo wanaona majengo marefu kama ni maendeleo. Hawaoni kama ni ishara za zama za mwisho, ni ishara za ukaribu baina yetu na kiyama. Hawaoni hicho kitu, wanaona ni katika maendeleo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hicho kipindi cha zama za mwisho mtoto atamzaa mzazi wake. Waislamu wanasubiria siku mtoto amzae mzazi. Sasa sijui kuna hiyo siku itakuwa lini shekhe? Yaani siku mtoto aje amzae mama yake, sijui itakuwa lini shekhe. Nachopenda kuwafahamisha ni kuwa lugha nyingi zilizotumika kuelezea matukio ya zama za mwisho hizi ambazo mimi nawe tuko leo, lugha iliyotumika hapa ilitumika lugha ya ishara sana. Lugha ambayo ilikuwa ni ya ishara kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa anaongea nao na walengwa wake walikuwa sio. Aliyokuwa anaongea nao ni sisi ambao tuko zama hizi, lakini walengwa, yani alikuwa anaongea nao walikuwa ni maswahaba ndugu zetu, lakini walengwa wa yale maneno ni sisi. Kwa pale ilitumika lugha ambayo itaeleweka kwa wale maswahaba. Sisi wa kipindi hichi pia, ili tuelewe, lazima tusiende kichwa kichwa, tusiende kibubusa. Tukisikiliza tutulize akili, tufanye tafakuri, tuombe Mwenyezi Mungu atufungulie hichi kina maana gani. Shafahamu eh? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kwamba mtoto tamzaa mzazi wake. Hakuwa na maana mtoto atakuja kumzaa mama yake au baba yake. Maana halisi ilikuwa katika hichi kipindi tulicho nacho, hatushuhudii ndugu zangu. Mtoto leo ana kauli nzito, anampelekesha baba yake au mama yake. Ana kauli kubwa kutokana na kwamba ana ajira sehemu, ana vipesa pesa, basi mzazi hana kauli shekh. Mzazi anapelekwa tu kama vile na yeye ndo, yaani ndo maana halisi ya kuzaliwa. Kwa ndugu zangu, Mtume akazungumza mengi sana ya kutufahamisha kwamba tupo katika zama za mwisho, na hii haina ubishi kwamba saizi tupo katika kipindi cha zama za mwisho. Anayepinga aje na ya kwake na yeye, lakini tujue kabisa tupo katika zama za mwisho. Hasa katika zama za mwisho yako matukio mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam kayazungumza kwamba yatatokea, tena makubwa makubwa. Hasa miongoni mwa hayo mambo ni kufunguliwa kwa kiumbe kinachoitwa Masihi Dajjal. Kadhalika pia kufunguliwa kwa viumbe wanaoitwa Yajuj wa Majuj. Hizi ni katika ishara kubwa 10 za Kiyama. Tukaambiwa kabisa kwamba Dajjal ndio mtihani mkubwa kuliko kuwahi kutokea katika ulimwengu huu tangu kuumbwa kwa baba yetu Adam alayhi salam. Subhanallah, mtihani mzito, mtihani mkubwa kuliko yote. Sasa leo katika jamii tulionayo tunaambiwa kwamba Yajuj wa Majuj ni madudu fulani tu, ni majitu jitu hivi, mavidudu fulani, vikitoka huko vitakuja vitakula mpaka watu, vitakuja vitakula magorofa, vitakuja vitakunywa maji, vitamaliza. Shekhe mtihani sana huu. Sasa kwa kuwa kuna waliotutangulia katika elimu, hem tuwaulize tuone wao waliifahamu vipi tafsiri katika Suratu Kafi. Ukirejea katika Suratu Kafi aya ya 83 mpaka 96 inaelezea kisa kizima cha Yajuj wa Majuj pamoja na Dhulqarnain alayhi salam. Sasa Ibn Kathir anatuambia kuwa hawa Yajuj wa Majuj ni watu na wanatokana na mtoto wa tatu wa Nabii Nuhu alayhi salam. Sasa leo maulama wetu wanatuambia kwamba Yajuj wa Majuj ni madudu fulani. She mwenyewe nachokaga sana nikisikia vitu nachoka sana. Hali hii imepelekea mpaka leo Waislamu hawajui Yajuj wa Majuj wako wapi. Wanasema tu wamefungiwa. Ukiwauliza wamefungiwa sehemu gani hawajui, hawafahamu wako sehemu gani. Na wakati tunayo Qur'an, Allah anasema katika sura ya 16 aya 89 ya kwamba tumekuteremshieni hii Qur'ani ambayo ndani yake inapambanua kila kitu. Hii Qur'ani tumekuteremshieni inakuja kusadikisha yaliyopita, mlionayo na yajayo. Kwa Qur'ani haijaficha kitu chochote. Sasa basi, wanaosema Yajuj wa Majuj wamefungwa, watuambie uko wapi ukuta ambao wamefungiwa nao, ambao Dhulqarnain aliujenga, uko wapi huo ukuta? Sisi tunasema Yajuj wa Majuj washafunguliwa. Dalili yetu inatupa nguvu ya kwamba wamefunguliwa ni hizi hapa.
Dalili ya kwanza ni hadithi inayopatikana katika kitabu cha Imamu Muslim, hadithi nambari 2880 mpaka 2881. Ile ya 2880 Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatahadharisha Waarabu kuhusiana na ghasia au dhuruba itakayowakumba ikiwa Yajuj wa Majuj watafunguliwa. Hapa Mtume alikuwa amekaa na Zainab binti Jahsh. Sasa huyu Zainab binti Jahsh ni mke wa Mtume ambaye kaja kumuoa mwishoni kabisa, yani mwisho mwisho, yani ni mwishoni kuelekea kwenye kifo chake. Yani hii ilikuwa ni tayari Mtume kashakamilisha dini, dola imekamilika, alichokuwa kikisubiria ni kufa. Inaonekana ilikuwa ni mwisho mwisho kabisa wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio alipokuja kutoa kauli hizi mbili. Ile ya pili katika hadithi ya 2881 akasema kabisa ile radma, kile kizuizi, ule ukuta uliojengwa baina ya Yajuj wa Majuj umefunguliwa, uko wazi saizi, wametoka. Kwa lugha nyepesi, wametoka hao Yajuj wa Majuj wametoka. Sasa tukafahamishwa kwamba hawa Yajuj wa Majuj wanapotoka watakuja kufanya uadui, yani Waarabu wajiandae, kwa sababu wakitoka tu wanaanza kuwavamia Waarabu, watakuwa na kiu kubwa sana ya kuwataki Waarabu. Sasa leo ndugu zangu, nirudi kitu kimoja, wanaopigwa pale katika ardhi takatifu, kwa lugha nyepesi tunasema leo kuna taifa pale la hawa Yajuj wa Majuj linaitwa Israel. Wale wanaopigwa pale leo pale Palestina na Gaza, wao ni Waarabu, ni wazungu? Ni Waarabu. Mtume akasema kitakachokujulisheni ya kwamba Yajuj wa Majuj wamefunguliwa, watakapotoka hawa watapita katika Bukhairat Tabari, watayanyonya yale maji, watakunywa yale maji. Hasa sisi kwa kuwa tupo katika kuelezea mambo kwa ufafanuzi, yani kuyaleta katika uhalisia wa mazingira ambayo tuko nayo. Hebu chukua simu yako au laptop yako, ingia saizi, tafuta Sea of Galilee uone. Kizungu hii inaitwa Sea of Galilee, Kiarabu ni Bukhairat Tabari. Ukifuatilia utagundua maji yake yameshakauka saizi, maji yameisha. Haya maji yameenda wapi? Kuna mwanadamu anaweza akanywa maji ya ziwa? Hata wanadamu mkawa sio ngapi, mnaweza mkanywa maji ya ziwa mkakausha shekhe, yaani yaka drop, hamna anaweza kunywa maji ya ziwa mpaka aka drop. Sasa Mtume anasema ishara zake ni hawa wakitoka watakunywa yale maji yatakauka, mpaka watapita wengine watu watasema hapa walipitapo Yajuj wa Majuj. Kama tulivyosema, lugha iliyotumika ni lugha ya ishara. Maji haya yalikauka kaukaje? Yajuj wa Majuj baada ya kutoka kule milimani kwao walipofungiwa, wakashuka hapa duniani, wakaunda serikali yao inaitwa Khazarian Empire. Maelezo ninayotoa hapa kanitangulia Sheikh Ibn Kathir, huyu ulama wetu mkubwa kabisa, anaelezea hawa Yajuj wa Majuj yeye alikuwa akielezea mambo ya Khazarian Empire. Sasa baada ya kuteremka wakaunda hii serikali ya kipagani ya Khazarian Empire, wakatanua wigo wao, kwa sababu serikali siku zote huwa inataka nini? Huwa inataka kutawala. Wakafikiria tutatokaje hapa tuchanganyikane na watu duniani, tuwe na yaani tuungane na watu. Ndipo kiongozi wao alikuwa akiitwa King Bulan akasema twende kwa Waislamu. La, hapana, Waislamu wana mzozano na Wakristo, huenda wakaja wakapigana. Twende kwa Wayahudi, kwa sababu wao Mayahudi wao wana umoja, wana ukaribu, wana mahusiano mazuri kwa upande wote. Yani Wayahudi wana ukaribu na Waislamu, Mayahudi wana ukaribu na Wakristo.
Kwa hiyo wakaingia kwa mgongo wa Wayahudi, wakajiita wao sio Wayahudi wa kabila, bali wakajiita wao ni Wayahudi wa imani. Hapo ndipo pakaanzaga Judaism, Majudism. Wakaenda mpaka England, London ya leo, kule pana kisiwa chao wakakianzisha pale, kuna kamji kao wakakaunda pale kanaitwa Yorkshire. Baada ya kuunda mji wao Yorkshire mwaka 1949 rasmi ndio wakaanza operation zao za kuingia katika ardhi takatifu. Mwaka 1947 mpaka 49 rasmi 49 likaundwa taifa teule la Israel ambalo wao wameliteua. Toka hapo wakaanza kuwaonea wakazi wa pale ili waweze kuchukua ile ardhi. Kwa hiyo mpaka leo wanaendelea kupambana, lengo lao wachukue ile ardhi waifanyie maandalizi ya kumsubiri Masihi wao ambaye sisi Waislamu tunamuita Masihi Dajjal, Wakristo wanamuita mpinga Kristo. Huyu lazima aje, ndio ambaye wanamtengenezea mazingira hayo. Kwa ndugu zangu, yote haya tunayozungumza ni mambo kikubwa nini watu tupate kufahamu. Tufahamu kwamba tupo katika zama za mwisho, tuamke. Masihi Dajjal atakapokuja na kuonekana hivi itakuwa ni too late. Yako mengi sana ambayo tungependa tuendelee kuyazungumza, lakini nafikiri tukiyazungumza mengi hapa leo yataisha. Hayatoisha leo. Basi inshallah katika wakati ujao tutaandaa mengine yaliyobakia, tutamzungumza Dajjal ni nani na kadhalika, tutamaliza na vinginevyo vilivyobakia, viko vingi sana. Allah tujalie tu afya kama ambavyo katujalia hapa, alhamdulillah. Tuendelee kupata ile wakati na wasaa wa kuendelea kukumbusha jamii ambayo inatuzunguka. Watu saizi hawapendi kuambiwa ukweli kwa sababu Dajjal ndiye muendeshaji wa mfumo wa maisha. Sasa muendeshaji wa mfumo wa maisha ana PhD ya uongo, kiasi kwamba leo katika maisha tulionayo, mfumo wa maisha tuliokuwa nao, uongo umekuwa ni kitu cha kawaida sana. Leo watu wameshazoea uongo kiasi kwamba hata ukija ukweli wanaukataa, kwa sababu tayari washazoea kudanganywa, washazoea uongo. Kama wewe leo pia unaweza ukatoka hapo kaenda mtaani pale, kijana mwenzako pale ukamuona, wewe mwanangu vipi? Sasa mwanako hata kumzaa huwezi, umuita mwanangu tu. Wewe mzee vipi? Kumbe kijana tu. Yaani uongo umekuwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu aliyoko nyuma ya hili ni mastermind, ni PhD holder wa uongo, anaitwa Masihi Dajjal. Sasa leo watu wengi pia wapo wananipinga, wanatupinga kwa ujumla wetu. Sisi binafsi hatumkatazi mtu kutupinga sisi. Hata wewe shekhe ambaye unaangalia, hatukatazi kutupinga, lakini tunaomba utuletee, kama sisi tunapotosha, wewe tuletee mbadala, njia, yani useme kwamba wewe unapotosha, lakini usahihi wa hilo ambalo umelizungumza ni huu hapa. Acha kulalamika, njoo na mbadala basi. Hakuna mwana ambaye atapenda kubakia katika upotofu. Wapo wengi wanapinga toka miaka miwili sasa naendelea kukumbusha. Wanaomba dua mbaya. Mwenyezi Mungu naomba ajalie katika mioyo yao waweze kuwa ni wenye kuwaidhika. Kama si wao watakaowaidhika, basi Mwenyezi Mungu ajalie kutokana na kupinga kwao papatikane watu ambao wataamini na wataelewa kile ambacho tunakihubiri na watakishika na watakifanyia kazi. Amin. Tutaendelea kuwatumia kama ubao wanaotupinga. Hatuna haja ya kumtoa mtu. Leo watu leo wanaangalia nani kasema, sio nini kasema. Ndio maana hoja nyingi mtu anakuja ananivaa mimi, havai hoja yangu bali ananivaa mimi. Amesoma wapi huyo? Katokea wapi huyo? Shika ambacho nimekisema, kiletee na wewe hoja, sio unishike mimi. Mimi mwanadamu, mimi nina njia zangu, mimi nina matatizo yangu, mimi nina changamoto zangu, mimi nina makosa yangu Sheikh. Mimi niache. Shika, kama unaona nilichokiongea sio sahihi, chukua kile ndio uje nacho useme hichi si sahihi, bali sahihi ni hichi hapa. Wewe unakuja kafiri, kafiri, hey, ah, hey, ah, hey. Sheikh, Uislamu wako wewe umeusomea wapi sheikh wangu? Wa kumwambia Muislamu mwenzako anayetamka shahada Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Huyo Muislamu mwenzako anatamka shahada, wewe umepata ujasiri gani wa kumwambia wewe kafiri? Tujitahadharini na midomo yetu hii, tujitahadharini na ulimi na hizi ndimi zetu. Unajua madhara ya kumuita Muislamu mwenzako kafiri ni sawa na kumuua. Yaani utapata adhabu sawa na ulimuua. Sasa wewe unaona ni kitu chepesi kama vile kumwambia mtu, kumwambia mke wako nakupenda. Unaona chepesi sana, unatamka tamka tu. Uenda ukaofahamu huna, lakini ujue hicho kitu kiko bayana. Sasa watu leo wanaropoka tu, mtu anaongea tu bwana. Of course mnapokuwa mnaleta maneno, mimi binafsi naona safi kabisa, hii inaingia. Maana ingekuwa haingii wasingeweza kuongea, lakini inaingia, ndio maana mtu anaongea. Wapo wengine wanasema bwana, unajua sasa mimi nikuulizeni nyinyi, unafikiri katika video zangu za ukumbusho nazozitoa hakuna mashehe ambao tunawafahamu wakubwa kwamba wao hawako mtandaoni, hawajaona hizi video? Hujiulizi kwa nini hawajaja? Wapo wengine wanasema oh, sisi hatuwezi kumzungumzia huyo kijana kwa sababu tukimzungumzia anataka tumpe mileage. Shekhe, na wengine wanaongea bwana, unajua wewe unatafuta umaarufu mambo ya dini. Shehe, mimi kabla ya hapa nishaye kuwaga ni footballer player. Tena nishaye kuwaga ni player mmoja mzuri kabisa. Nilikuwaga ni miongoni mwa right wing wakali wazuri kabisa, nikitumia left foot yangu hii hapa. Nishapambana nikacheza sehemu nyingi mbalimbali, ni japo kwa Tanzania yetu tunajua huwezi kutoka kirahisi kwenda kucheza timu kubwa zile, huwezi kwenda. Ila hata hizo kubwa pia nishaendaga kabla ya hapa. Nishai kwendaga kwenye timu kubwa, nikaingia kwenye academic zao, nikafanya majaribio yangu, yani nikaja kugundua huko napoteza muda. Nikaachana na hivyo vitu. Nikatoka hapo nikaingia kwenye comedy, nikachekesha, nikaona hapa, nikaona ndio napata watu, napata wafuasi wengi, lakini bado sikupata utulivu. Ndio nikaona basi hebu nikumbushe. Allah akanijalia ufahamu, nikaanza kukumbusha ujumbe. Sasa nyanja kubwa za kutafutia umaarufu zipo huku, kama comedy na mpira zipo huku tayari. Nimeacha zote. Kama nataka umaarufu wa dunia, si ningeshika huku? Ningeshika huku, ningefanya, ningeendelea nako, lakini sijataka na sihitaji hivyo vitu kwa sababu havina maslahi. Mimi nikiondoka leo, mpira niliokuwa nacheza nikaonekana umenifurahisha kwa dunia tu, nitakapoenda kwa Mwenyezi Mungu naenda na nini? Nilicheza mpira ambao ndani yake panatangazwa ushoga, panatangazwa kamari, pombe, mimi nikaucheza, nikaunga mkono, nikaufurahia. Kwa Mola wangu nitaenda kujibu nini mimi? Kwa hiyo mwisho wa siku, ndugu zangu, mimi sipo hapo kwa ajili ya kutafuta umaarufu wa kidunia. Sipo kwa ajili hiyo. Nipo hapa kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ambao unasema bwana, nikiongea nitampa mileage, nitamfanya na ataonekana na watu, acha hayo maneno. Tuko tayari sisi. Kama wewe ndio shekhe mkubwa, sijui maarufu, tuko tayari mimi na timu yangu. Muiteni hata munakasha au majadiliano, tufanye majadiliano popote pale, tufanye majadiliano na nyinyi. Ikiwa sisi tunaolingania ilmu akhiru zaman ni uongo, tuko tayari kuja kukutana na nyinyi, mtuambie sahihi ni ipi. Shekhe, hii elimu ya zama za mwisho ni si kitu kidogo. Hapa tulipo tuseme tunamshukuru Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sio vitu vidogo. Ndio maana nashuhudia midomo ya wengi imefungwa. Sio kwamba hawawezi shehe, kuna watu walishakuja hapa akaongea vitu leo, kesho kasha jiwa juu, kapigwa radi. Wanasema wanapiga radi. Wanapiga radi wanasema. Hasa kwa mimi ninavyowajua walimu wetu wa Tanzania, hichi kitu kama kingekuwa kinafahamika bila shaka siku ya, yani mimi leo na mwaka wa pili hapa. Ingekuwa tayari ashatokea kiongozi kapiga radi ili swala. Mimi namtaka tu atokee, atokee tu, atoe kichwa. Mimi namtaka atoe kichwa tu basi.
Atoe kichwa tu. Tuko tayari kukaa na wao tufanye nao majadiliano, ikiwa tunachokiongea sisi ni cha uongo. Hata wewe unaweza kumpelekea mwalimu wako, mpelekee mwalimu wako. Namba yangu ya WhatsApp nitaiweka hapa chini kwa mtu ambaye atakuwa na maswali na anahitaji kufahamu zaidi. Inshallah, karibu, tutajadiliana, tutazungumza huko inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpaka hapa ndugu zangu nimefika tamati. Kama una swali hujaelewa nilichokiongea, una ukinzani, njoo WhatsApp au njoo kwenye sehemu ya comment uliza kwa faida ya wengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.